Ni kweli kwamba Jumaa iliyopita kwa tuna baraza pale Arusha Sekondari. Ilikuwa ni baraza maalum kuhusu taarifa ya ukaguzi maana ya CAG. Lakini kama unavyojua mkuu wetu wa mkoa alifika pale na aliongea na sisi kwa muda mrefu kidogo. Lakini tulishtuka baada ya kuona kwamba kumekuwa na maneno makali sana dhidi ya madiwani kwamba tumekuwa ni watu ambao hatuaminiki, ni watu ambao tumekuwa na majungu, lakini tumekuwa na watu wa fitina na chuki. Lakini pia akasema tutakaa hapa na tutatoka mahali yote mtakaa tupauke. Haya maneno amesema, lakini of course kwa tule kwa ameondoa pia waandishi wa habari, hakutaka labda taarifa iruke. La sisi, mimi kama Doita, kama diwani wa kata Ngarenaro, jambo hilo lilinishangaza sana. Sijajua mkuu wetu wa mkoa alikuwa na hasira gani. Yeye ni mlezi wetu, ni kiongozi wetu wa mkoa. Na kama kuna jambo lolote ambalo lilikuwa likwepo, alipaswa labda kutuita kama diwani wake, tukaonana naye, akatuambia kwamba tunakwenda visivyo. Na ilikuja kutushambulia mbele wataalam na kutuambia mkurugenzi kwamba watu ishi nao kwa akili, hawaaminiki. Ni kwamba anatengeneza gap kati ya sisi watu wa viongozi wa halmashauri na watendaji wetu. Lakini pia anajenga chuki ndani yetu sisi madiwani na watendaji wetu, kiasi kwamba tutashindwa sasa kuleta maendeleo. Lakini nadhani swala la kusema tunakataa stendi halipo, ambao sisi kama madiwani tunataka stendi ijengwe kwa haraka sana ili siku ya mwisho watu wa Arusha wapate maendeleo. Sisi tumeaminika na wananchi, lakini pia na chama. Kama kuna shida yote, kulikuwa kuna caucus ambaye angetuita pia angetuambia. Sijajua shida majungu ambayo tunayafanya ni yapi, kwa sababu tunachokijua kwamba halmashauri ilikuwa inaliwa na watu ambao hawaaminiki, ambao leo wako magereza. Kama kusema ukweli basi ni majungu, basi nadhani kuna jambo la kujiuliza. Ila ni mimi cha kunisikitisha ni kwamba ni kwa nini mkuu wa mkoa aamue kuwavua nguo madiwani hadharani, kitu ambacho si cha kweli, na ni kama majungu yale ni vizuri akatuambia tuna majungu gani, ili sisi tuweze kumuomba yeye radhi au jamii ya Arusha tuombe radhi kwamba tumewakosea katika hili. Lakini kutuchanganya wote pamoja kwamba nyinyi hamjui kwamba Pima mlikuwa mnafanya naye, kwani kuna madiwani hamshirikiani kule. Kama wapo, kama ni Doita basi ni vizuri akachukuliwa hatua za haraka sana. Kama ni mwingine pia akachukuliwa hatua za kuliko kutuchanganya wote azifu kama sisi wote ni wachafu, hatufai kuwa viongozi. Jambo hili kwa kweli limetusikitisha na limetuumiza na limetukwaza, linatukatisha tamaa katika utendaji wetu. Kwa sababu ni vizuri yeye ni kiongozi mwenzetu, pia ni kiongozi wetu. Tumechaguliwa sisi, yeye ameteuliwa na Mheshimiwa Rais. Tunasema tu kwamba ni vema tukakaa pamoja ili tuweze kupatana. Sasa kusema tunabebwa akili na mtu mmoja si kweli. Mimi na akili zangu, Gambo ana za kwake na yeye ana za kwake, kila diwani ana akili zake. Tunakutana pale, tunataka mawazo ya kila mmoja wetu ili kuleta maendeleo. Lakini kwamba tunafuata mtu mmoja, sisi hatusomi mazuzu kiasi hicho. Kwa kweli tumezalilika, ila hatuna cha kufanya. Kama tumemkosea tunamwomba radhi. Lakini nadhani jambo kubwa hapa, tumekosea wapi? Tumemkosea nani? Na katika lipi? Majungu ni yapi? Fitina hizo ni zipi? Na ni kwa nini anamtahadharisha mkurugenzi wetu kwamba atuogope sisi? Tutaenda kwenye vikao na mtu ambaye anatuogopa. Tutaamuaje na mtu anayetuogopa? Tutatendaje na yeye? Wakuu wa idara watatuaminije? Waliotuchagua watatuaminije? Na ni kwa nini afikie huko? Tumemkwaza kwenye nini? Waizi kukamatwa ni makwazo kwetu? Si furaha kwetu kama mtu amekamatwa ameiba. Mbona majambazi akamatwa? Yaani mwenyekiti kamati ulinzi na usalama. Watu wamechukua hela za halmashauri. Sheria, mkondo wa sheria bado unaendelea. Wewe unapiga madiwani, wafanya maamuzi, viongozi wa jamii, viongozi wa watu, walioaminika na watu na chama. Unawapiga namna kwamba sisi ni watu wa majungu. Mimi ningefurahi ningejua majungu gani nimeyafanya ili niweze kujisaisha, kwa sababu kukosolewa ni mbolea kwa mwanasiasa. Asante sana.
Okay. Umesema kwamba waandishi wa habari waliondolewa katika baraza hilo ambalo unadai lilifanyika na mkuu wa mkoa akawepo. Sasa hizi taarifa ziliwezaje kutoka nje ya baraza ile hali unadai kwamba waandishi hawakuwepo?
Walikuwepo pale pale ndani lakini walizima kamera zao. Sasa kama kuna mwingine aliwasha kamera yake mimi sijui. Lakini walizima kamera zao zikawa zimeondolewa. Na sasa sijui ni kwa nini amekataa waandishi wa habari. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo mengi tu amesema tutapauka sana. Mimi nitajitahidi kuoga nisipauke. Mimi nikawa unajua tulishtuka tukashangaa kosa letu ni nini? Na mpaka leo mimi sijui kosa langu ni nini. Ningetamani kujua. Ili kama nimemkosea au nimemfanyia mkuu wangu wa mkoa majungu sehemu nyingine yote, mimi akiniambia nitamwambia mkuu, naomba radhi, nisamee, nimemkosea bosi wangu na kiongozi wangu. Lakini kunijumlisha mimi ni mtu wa majungu na mimi sifanya majungu. Ngarenaro ananijua, Wanesha ananijua, mimi niko wazi tu. Kama leo ninavyoongea najiamini na nimeona kama ni kiongozi wangu wa mkoa nimemkosea, tunaomba radhi.
Lakini kama tujamkosea na yeye ametutukana kiasi hicho kwamba sisi hatufai, hatuaminiki, watu wa fitina, watu wa majungu, hamtaki maendeleo, mtazunguka zunguka mpaka mtapauka. Mkuu wetu wa mkoa anatuombea mabaya. Sasa sisi tufanikiwe kwa maendeleo na tung'ae, tusipauke. Tumekuwa tuna, mimi nadhani differences zetu, jambo kubwa hapa ni viongozi wetu watupakie kutuelewa sisi kama madiwani. Nadhani kuna mtu anatengeneza chuki ndani ya miongoni mwa madiwani na wataalamu ili kuna baadhi ya malengo yao yafikie. Na sijui ni kwa nini. Kwa sababu kumetulia leo, tuna mkurugenzi kaimu mzuri sana. Watendaji wote wametulia pia. Yaliyotokea nyuma sitaki kuongelea. Lakini jambo kubwa hapa, hakuna diwani anayeshikiwa akili. Hatuwachukii wataalamu wala hatuchukii mtu mwingine yote mwadilifu. Tunataka tufanye kazi na mtu mwadilifu. Lakini swala kwamba tunachukuliwa akili, sisi tunabebwa akili. Mimi akili zangu nakuja nazo mimi mwenyewe. Mimi ni diwani ya awamu ya tatu hii. Sijawahi mimi kuja na hoja ya mtu au kudandia hoja ya mtu. Mimi najenga hoja yangu mwenyewe naisimamia mwenyewe mpaka mwisho. Lakini kwenye maamuzi kuna swala la kukubaliana, nani kaja na hoja ya msingi. Sasa mgogoro hapa mkubwa ni Gambo. Gambo anafanya kazi ya jamii, ni mbunge wetu.
Gambo vipi yani?
Yani anasema labda mbunge ndo ameandika pale Gambo na RC pale kwenye gazeti la Raia Mwema kwamba anasema mambo kama hayo, kwamba yeye nadhani naamini kwamba ndio anabeba akili, anatubeba, anashika sisi akili.
Sijaelewa.
Gambo hajawahi kunishika mimi akili. Ni mbunge wangu, ni kiongozi wangu, na mheshimu na nampenda. Isipokuwa anapokosea tunamwambia, na yeye anafanya jambo jema tunaungana naye. Kwa yale mazuri tuko na Gambo. Kama kuna mambo yake mengine binafsi tuko naye. Mimi siko naye kama Doita. Lakini Gambo ni mbunge wangu, ni lazima niheshimu, nimuelewe, anatushauri, tunashauriana. Na sisi mengi tukiyashauri na yeye anafanyia kazi. Sasa ni kwa nini tuambie tunashikiliwa akili na mtu mmoja? Akili yangu ya maishikaje? Mimi ni diwani wa kata Ngarenaro. Nakuja halmashauri. Nasimamia mambo yangu, anajua mkuu wetu wa mkoa. Anasema mimi nashikiliwa akili madiwani. Leo imekuwa ni gumzo. Madiwani tunazomewa labda mtaani sasa hivi na wananchi kwa sababu ya kauli. Lazima niseme tu viongozi ni lazima wakaangalia kauli zao wanazozitoa sababisha maafa makubwa au mgogoro mkubwa katika jamii, kitu ambacho kweli ni hatari sana.
Okay, kwa nini Arusha imekuwa na msigano hasa kwa upande wa viongozi na wanasiasa, kwa maana watendaji na wanasiasa? Kwa nini hasa?
Najaribu kujiuliza sisi kwa nini. Nadhani imekuwa ni Arusha imekuwa ni lango la watu ambao si wa wema kuja hapa kufanya kazi yao, kama hicho cha kilichotokea. Hata yaliyotokea tuliyasema kwa muda mrefu sana. Mimi binafsi kama Doita niliongea sana kuhusu utendaji wa mkurugenzi wetu na baadhi ya wakuu wa idara. Kumekuwa na chokochoko za muda mrefu, mambo hayaendi kama yanavyotakiwa kwenda. Nishasema swala la shule kukodisha na mambo mengine mengi. Lakini tunawaambia viongozi wetu wakubwa pia, nadhani aliyotokea pia ni sehemu ya sisi kutokuwa makini. Analikiri hilo kwamba kana madiwani hatukuwa makini sana kwenye hili. Lakini pia na walikuwepo viongozi wengine na vyombo vingine vilikuwepo. Kwamba iliyotokea simlaumu madiwani tu. Kwani nani hahusiki kwenye hili? Kama wewe ni mlezi pia unahusika. Msimamizi pia unahusika. Sasa tukilitokea hivyo usimtumie mwenzio zigo hilo. Hii zigo la lote la wote. Lakini jamaana tukubali kujisaisha na kubali kufanya kazi ya jamii bila ugomvi wa aina yoyote. Tukasimamia vyanzo vya mapato. Madiwani kweli tukachape kazi kwenye kata zetu. Tuhudumie wananchi wetu. Tusimamie halmashauri yetu. Tunaomba wakuu wetu wa idara wachape kazi kweli kweli. Kama ni mwalimu fundisha, kama daktari tibu, kama ni nani fanya kila, kama mtendaji tenda vizuri. Jambo ndo la msingi la hilo. Tunataka kauli za kutuunganisha, sio za kututenga. Na kama wewe ni mlezi basi usione kwamba hao mtoto ni hatari sana, kaa naye kwa akili. Huyu hapa uwe makini, atakudumbukiza kwenye shimo. Sasa hapo utajenga tunaogopana. Kwa nadhani kuna jambo la kuangalia kwa kina. Ni kwa nini umtishe mwenzako au unataka kufunga watu midomo kwa sababu gani? Tunahitaji maendeleo. Na mimi kazi kama diwani ni kusema. Mimi pale halmashauri sijaajiriwa pale na vyeti vyangu labda ya taaluma. Mimi kazi yangu ni kushauri na kusema na kuondoka. Nalipo kwa ajili ya sitting allowance. Lakini mimi sina job description ambayo iko very clear inaeleza, lakini kazi ya diwani. Isipokuwa nachokisema, tunataka mahusiano mazuri kati ya madiwani na wakuu wetu wa idara na mkurugenzi wetu. Na hatuna mgogoro wote na mkurugenzi wala na afisa utumishi wala mtu mwingine wote. Tuko tu vizuri. Hata mkuu wa mkoa hatuna mgogoro naye, ni mshauri wetu mzuri sana. Juzi tukasema tutakaa hapa tukatapauka, tukashtuka. Kama ni kupauka tena kazi hiyo diwani itaendaje? Sisi tunalia mama tuongezee hata posho na maslahi ya madiwani. Yeye amesema hapa mtoki mpaka tunapauka. Sasa nitapauka mpaka lini ndugu yangu?